Waswahili wanasema baada ya dhiki ni faraja na mchumia juani hulia kivulini. Sasa basi, taasisi inayotoa msaada wa kisheria ya Everlasting Legal Aid inakufahamisha ewe Mtanzania unayepitia changamoto ya migogoro ya ardhi, ndoa, mirathi, kesi za jinai na madai, kufika ofisini kwetu kupatiwa msaada mbalimbali wa kisheria. Ofisi inapatikana Kigogo Mbuyuni, karibia na roundabout ya Kigogo jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano tupigie simu namba 0677 044256 au 0757 80 11 44, ama unaweza kupitia mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook na Twitter, ama kutembelea YouTube channel yetu kwa jina la Everlasting Legal Aid TV. Everlasting Legal Aid Foundation ni taasisi iliyosajiliwa na Wizara ya Maendeleo ya Jamii pamoja na Wizara ya Katiba na Sheria, ikiruhusiwa kufanya kazi zake nchi nzima. Njoo tukuhudumie.
Niseme siseme? Namba 1 Sabana Lushu Salinja, kura 918. Watu walivyowapima kwa uwezo wao na wameona ni nani ambaye atakuwa karibu na wao, atakayekuwa nao wakati wote wakihangaikia kutetea ilani ya Chama cha Mapinduzi kwenye wilaya hii na kushughulika na wananchi wa wilaya ya Kwimba, na hasa tukizingatia mwaka 2024 tuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo wameona ni nani wamempima ambaye yuko karibu nao, karibu na wananchi, ambaye ataenda kukivusha chama kwenye chaguzi zote mbili zilizoko mbele yetu, mwaka 2024 serikali za mtaa na hasa mwaka 2025 kwenye uchaguzi mkuu wa serikali, ambapo tunaenda kumpata mama yetu Samia Suluhu Hassan, na ndio chaguo la Watanzania ambaye tutampigania kwa nguvu zote.
Kama niseme kwa niaba ya sisi sote, tumpongeze Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anayofanya ya kutekeleza na kusimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ni vizuri tumpige makofi mengi sana kwa kazi nzuri ambayo Mheshimiwa Rais wetu anafanya ya kuleta maendeleo kwa wananchi wa Tanzania. Ndugu zangu, nyie wote ni mashahidi, kwenye wilaya yetu miradi mingi zinatekelezwa, madarasa yamejengwa, miradi ya maji inatekelezwa, umeme pia unatekelezwa, barabara zinaboreshwa na TARURA, huduma za afya pia zinaboreshwa, na kama mnasikia juzi tumepitisha kwenye bunge, tunataka tupitishe afya kwa kila Mtanzania. Kuna sera inakuja ya afya kwa kila Mtanzania. Yote haya ni kwa sababu ya Mheshimiwa Rais wetu anafanya kazi nzuri sana kuleta maendeleo kwa ajili ya Watanzania wote.
Lakini imeonyesha hali ya kisiasa, imeonyesha hali ya usalama, lakini imeonyesha utekelezaji wa ilani. Ukiangalia kwenye hilo kabrasha nyuma, tumeambatanisha taarifa ya utekelezaji wa ilani ili tuone ndani ya miaka 5 serikali tuliyokuwa tunaisimamia imefanya nini.
Chama cha Mapinduzi ni chama ambacho ni imara. Naamini kabisa tumekuwa na mvutano kwenye uchaguzi. Lazima makundi huwa yapo wakati wa uchaguzi, lakini hayo makundi huwa ni ya muda. Kuanzia sasa hivi yamevunjika, hayapo tena.
Kwimba inahitaji kuwa na yani iende zaidi, tuendelee na kasi ya Mama Samia anavyotaka mama. Mama sasa anataka na nchi imeshafunguka. Kinachohitajika kikubwa ni kumsaidia mama katika ngazi yetu ya wilaya.
Kwa kuwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi wana matumaini na mimi, basi nina imani na nina malengo ya kukiimarisha chama na kuyaendeleza yale ambayo yaliyokuwepo, pia na kuweka mikakati ambayo inayoendana na ilani ya Chama cha Mapinduzi.